Mambo sita ya kuzingatia katika kuendeleza ubora ulionao. Power of maintenance your standard. Kwa siku ya leo tutaangalia mambo sita ya kuzingatia katika kuendeleza ubora ulionao. Kwa napenda utambue kana kwamba kuanza jambo sio tatizo. Ndio maana kuna watu wengi walianza mambo lakini hatimaye waliishia njiani. Kuna watu walianza biashara lakini walivyoanza kweli biashara zilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku waliishia njiani. Kuna watu wengi sana walianza vitu fulani, iwe ni biashara, huduma, lakini baadaye waliishia njiani. Lakini kwa nini? Kwa hiyo kuanza sio tatizo. Watu wengi wanaweza kaanza, lakini tatizo lipo kwenye ku maintain ile standard, kuendeleza ile standard ya hicho kitu ambacho umekianza. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia hayo mambo sita ya kuyazingatia unapoanza au ambayo yatakusaidia kuendeleza ubora ulionao. Napenda pia nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi katika channel yetu ya Nguvu ya Maono Media, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hautajutia kutufuatilia kwenye channel yetu hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuende moja kwa moja tukaangalie mambo sita ya kuyafanya ambayo yatakusaidia kuendeleza ubora ulionao. Jambo la kwanza, kubali kujifunza kwa watu waliofanikiwa na watu walioshindwa katika jambo hilo ambalo unahitaji kulifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie ni kukubali kujifunza kwa watu waliofanikiwa na watu walioshindwa katika jambo hilo ambalo unataka kulifanya. Watu wengi wamekarika na kwamba wakitaka kufanikiwa ni lazima tu wajifunze kwa watu waliofanikiwa tu. Hapana. Unatakiwa ujifunze kwa pande zote mbili, watu waliofanikiwa lakini pia watu walioshindwa katika hilo jambo hilo ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo hii itakusaidia ukijifunza pia kwa watu ambao walishindwa kulifanya hilo jambo au waliishia njiani katika hilo jambo. Hii litakupa picha, litakupa angalizo kana kwamba ni vitu gani pia ambavyo walifeli wao, ambavyo kupitia hivyo vitu walivyofeli, lakini kwa upande wako vitakufanya uweke pia jitihada na kuwa makini kwenye hayo maeneo ambao watakwambia. Kwa hiyo kubali kujifunza. Watu wengi wanapofika kwenye eneo la ubora, huwa wanajisahau, wanaona kana kwamba wao wanaweza wakafanya wao kama wao, lakini sio kweli. Ukitaka ku maintain ubora au standard ya ubora ulionao, ni lazima ukubali kujifunza kwa watu waliofanikiwa, wamepita kwenye njia gani, sehemu gani wakupita, lakini kuna tatizo kwa nini wakupita kwenye hizo njia. Kwa hiyo hii itakupa angalizo pia na sehemu ambazo wao walifeli zitakufanya kwako uweke strengths, uweke nguvu kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kukubali kujifunza kwa watu waliofanikiwa na watu walioshindwa katika jambo hilo. Lakini jambo la pili litakalokusaidia kuendeleza, ku maintain ubora, standard ya ubora ulionao ni kuwa mvumilivu katika jambo unalolifanya. Usikubali mazingira ya kukatisha tamaa, lakini unapokuwa katika kuvumilia ndio wakati sahihi pia wa kuangalia njia sahihi ya kutatua jambo hilo au kuangalia njia ya hilo jambo. Kwa hiyo jambo la pili ni kuwa mvumilivu katika jambo unalolifanya. Watu wengi wanakosa uvumilivu. Ukitaka ku maintain standard ya ubora ulionao, kubali kuwa mvumilivu kwenye hilo jambo. Kubali kuwa mvumilivu, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia utakutana navyo, lakini kubali kuwa mvumilivu. Lakini unapokuwa mvumilivu, hapa pia inamaanisha pia wakati unakuwa mvumilivu ni wakati pia sahihi wa kuangalia njia ambayo itakusaidia kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kubali kuwa mvumilivu. Lakini jambo la tatu la kukusaidia katika kuendeleza ubora wa jambo ambalo unalifanya, weka juhudi kubwa katika hilo jambo. Unatakiwa kuweka juhudi kubwa katika hilo jambo. Tukisema juhudi pia inaambatana na muda wa kutosha. Tunaposema weka juhudi kubwa pia inaambatana na muda wa kutosha. Jambo lote unalotaka ukataka ku maintain ubora wa hilo jambo ambalo unalifanya, unachotakiwa kufanya ni kuweka juhudi kubwa katika jambo hilo. Yaani pia kama nilivyosema, tukikuwa tunazungumza juhudi pia inaambatana na muda wa kutosha. Kwa hiyo juhudi kubwa huwa inaleta matokeo makubwa. Usifanye kitu kwa juhudi ndogo ukategemea matokeo makubwa. Ni lazima ukiweka juhudi kubwa, yani kadri ya juhudi yako inapokuwa kubwa katika kulifanya hilo jambo, pia matokeo yake ndipo yanavyozidi kuwa makubwa. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa wanafanya kitu au jambo hilo ambalo analifanya kwa juhudi ndogo na anakuwa anategemea kana kwamba atapata matokeo makubwa. Hapana. Ukitaka kupata kuendeleza ule ubora ulionao, jitume kwa juhudi, fanya hicho kitu kwa juhudi kubwa kabisa, kwa sababu unapojituma kwa juhudi kubwa Lile jambo ambalo unalifanya litakuletea matokeo makubwa. Hilo ni jambo la tatu ambao unatakiwa ulizingatie ili kuhakikisha unaendeleza ubora katika jambo ambalo unalifanya. Lakini kwa jambo la nne, jitahidi kuboresha jambo ambalo unalifanya. Usipende kufanya jambo kwa kulipua lipua, yani ili mradi tu. Kwa hiyo jitahidi kuboresha jambo ambalo unalifanya. Jitahidi, hakikisha unakuwa bora kuliko wengine. Fanya jambo kwa upekee. Yani hakikisha, jitahidi kuboresha jambo ambalo unalifanya. Ukitaka kuendeleza ubora wa jambo, hakikisha unafanya jambo ambalo litakufanya wewe uwe pekee. Yani kuwa mbunifu zaidi ya wengine, ambayo mtu akiangalia kweli, akiangalia kama ni unafanya biashara, akiangalia kitu chako, akione kuna utofauti na wengine. Kwa hiyo usipende kulipua lipua kazi. Fanya kitu katika ubora, kwa sababu ubora huwa unatengeneza kitu nasema upekee, unakuwa una upekee wako. Kwa hiyo ili uweze kuendeleza au kumaintain ule ubora ulionao katika jambo lolote, ni biashara, ni kuhakikisha unafanya jambo kwa kuliboresha. Unalifanya jambo ambalo yani watu wakiangalia, katika watu 10, watu wakiangalia kuna utofauti ambao watauona katika hilo jambo ambalo unalifanya. Kwa hakikisha unalifanya jambo kwa ubora zaidi. Usifanye jambo kwa kulipua lipua. Watu wengi sana unakuta walifika katika standard ya ubora lakini wameshindwa kumaintain ule ubora kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ili mradi. Kwa mtu yote anayefanikiwa au ukiangalia watu wote ambao wame maintain ubora walionao, huwa wanahakikisha wanaboresha. Penda kufanya maboresho, penda kufanya maboresho. Sehemu yote unapoona kuna changamoto, hakikisha pia unafanya maboresho kwenye hiyo sehemu. Hii itakusaidia pia kumaintain ubora ulionao. Lakini jambo la tano, epuka roho ya mazoea katika jambo unalolifanya. Siku zote mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo make sure una value unachokifanya. Unakifanya katika standard kubwa. Yaani hakikisha usifanye kwa roho ya mazoea, yaani usifanye kitu kwa mazoea. Ninapozungumzia mazoea nadhani mnanielewa. Yaani nikisema mazoea unakuta mtu anafanya tu ili mradi tu amefanya. No, ili uhakikishe una maintain ubora ulionao, hakikisha hilo jambo unalolifanya, usilifanye hilo jambo kwa mazoea, yani ili mradi tu unalifanya. No, hakikisha unalithamini, unalipa thamani, unalivalue. Kitu chochote kivalue lazima utakiheshimu. Kwa hiyo usifanye jambo kwa ili mradi. Hiyo jambo itakusaidia pia katika kuendeleza ubora ulionao au ubora wa jambo ambalo unalifanya. Lakini jambo la mwisho, jambo la sita, kuwa mtu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara kwenye jambo unalolifanya. Kuwa mtu wa kufanya tathmini, evaluation. Kuwa mtu wa kufanya tathmini ya jambo unalolifanya. Kuwa mtu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara. Kwa nini tunasema kuwa mtu wa kufanya tathmini? Hii itakusaidia kubaini changamoto kwa uharaka sana, na unapoibaini changamoto itakusaidia kuweka jitihada kwenye kuitatua hiyo changamoto. Kwa hiyo jambo la sita ambalo litakufanya uendelee kuwa bora au uendeleze nafasi ya ubora ni kuwa mtu wa kufanya tathmini. Kuwa mtu wa kufanya tathmini. Jambo limetokea, penda kufanya tathmini. Kuna sehemu gani, labda kwa wiki, kama wewe ni mfanyabiashara, fanya tathmini wiki nzima imeendaje, umepataje wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, kwa mwezi jumla, angalia umepataje. Lakini pia changamoto iko sehemu gani. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara, usikae muda mrefu kuliko pasipo kufanya tathmini. Kuwa mtu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara. Hii itakusaidia kubaini changamoto, na unapobaini changamoto itakusaidia pia wewe kuangalia njia sahihi ya kutatua hiyo changamoto. Na matumaini yangu umebarikiwa sana. Pia unaweza ukashare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane wakati ujao. Amen.